Tunaenda Kenya. Jana Kenya uliwa nani kwenye masuala ya muziki na leo unaenda na timu hiyo.
Yes. Kenya walipata burudani kupitia kwa wasanii wa Bongo Flava. This time wanaenda kupata burudani kupitia timu ya basketball inaitwa Dar City. Au sio bwana? Nikifika Kenya nitawatafuta wale ambao walianzisha vurugu kwenye show ya Diamond Platnumz pale Kenya ili nione namna ya kukaa na wanasheria wangu pale Kenya kuwachukulia hatua za kisheria. Yes. No, na hakuna ambacho tutakiacha, hakuna ambacho tutakiacha Kenya.
Kwa hizo ni salamu kwa Willy Paul ama
Willy Paul, chukua salamu zako. I'm coming Kenya, I'm coming for you. Nakuja kwa ajili moja tu. Moja, kuhakikisha tunajua ni sababu zipi zinapelekea wewe unaenda kufanya vurugu kwenye show ya Diamond Platnumz na kuwafanya Wakenya wakose burudani. Lakini pili, nakuja na Dar City, timu bora ya basketball ambayo imeshinda ligi kuu ya basketball Tanzania, na tunakuja Kenya kwenye zone 5. Naitwa Baba P, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz Lukuga, mtoto wa pembeni wa Mzenji, Musa Mzenji. Dar City for Ahe. Sema yeah! Yeah. Timu ya Dar City. Yeah, so bwana tayari tuko hapa airport ukiangalia departure for Ahe. So bwana ni muda wa kuondoka kuelekea Kenya. Tunaenda Kenya na timu imeenea. So bwana majembe yako tayari kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania Kenya. Na shughuli itakayofanyika Kenya ni shughuli pevu kwa sababu tumepewa bendera ya Tanzania kwenda kuiwakilisha Kenya. Au sio bwana? Mko sawa sawa? Mko sawa sawa? Umeona majembe? Ninao matolu ya kutosha. Kwa hiyo Wakenya kaeni tayari kwa ajili ya burudani kutoka kwa Dar City, timu bora ya basketball, timu ambayo imequalify kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya inaitwa 5 nini? Zone 5, au sio bwana? Lakini mwaka kesho pia tutakuwa kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tutaenda kama tunajua kama ni South Africa au wapi. Lakini this time tunataka tuwaoneshe show kuanzia kwenye hii zone 5 hapo Kenya. Tunaenda kukutana na timu kutoka nchi tofauti tofauti za karibu ya East Africa, and then baada ya hapo tutaenda kupambana na nchi zingine za mpaka West Africa. Mko tayari wanangu?
mnacheza mechi ngapi? Mechi ni ngapi?
Tutacheza mechi nyingi kutokana na jinsi ambavyo tuna qualify. Tukivuka tunaendelea kucheza mechi zingine. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni mechi ngapi tutacheza. Tukifika mpaka finali ni mechi nyingi tutakuwa tumecheza. Lakini tuko tayari kwa ajili ya kufika finali. Hakuna timu inaweza kuizuia Dar City katika hii East Africa, haipo.
Sawa.
Sio Rwanda, sio Kenya, sio Uganda. We are the best.
Sawa. Sawa, leo tunaenda Kenya. Jana Kenya uliwa nani kwenye masuala ya muziki na leo unaenda na timu hiyo.
Yes. Kenya walipata burudani kupitia kwa wasanii wa Bongo Flava. This time wanaenda kupata burudani kupitia timu ya basketball inaitwa Dar City. Au sio bwana? Nikifika Kenya nitawatafuta wale ambao walianzisha vurugu kwenye show ya Diamond Platnumz pale Kenya ili nione namna ya kukaa na wanasheria wangu pale Kenya kuwachukulia hatua za kisheria. Yes. No, na hakuna ambacho tutakiacha, hakuna ambacho tutakiacha Kenya.
Kwa hizo ni salamu kwa Willy Paul ama?
Willy Paul, chukua salamu zako. I'm coming Kenya, I'm coming for you. Nakuja kwa ajili moja tu. Moja, kuhakikisha tunajua ni sababu zipi zinapelekea wewe unaenda kufanya vurugu kwenye show ya Diamond Platnumz na kuwafanya Wakenya wakose burudani. Lakini pili, nakuja na Dar City, timu bora ya basketball ambayo imeshinda ligi kuu ya basketball.